Usiku wa kuamkia leo huko nchini Uturuki na Syria ambapo pameweza kukumbwa na janga la tetemeko la ardhi. Taarifa nyingine zimeweza kusambaa mitandaoni na baadhi ya video clip kama video inaweza kujionyesha hapo. Ikionyesha tetemeko ambalo liliweza tena kutokea usiku wa kuamkia leo, maanake usiku wa jana tetemeko liliweza kutokea lenye ukubwa wa 6.4 na inasadikika kwamba tetemeko hilo liliweza kutokea kando kando au karibia na mpaka wa Uturuki na Syria. Maana yake tetemeko lile liliweza kutokea majira ya usiku, na kwa video inavyoweza kuonyesha ni namna gani tetemeko lilivyokuwa kubwa na lilivyotikisa barabara na magari yalivyokuwa yakicheza, na kwa mbele ukiona kama kuna sheli iliweza kuzima taa na taa zikaweza kuwaka tena. Kwa hiyo ni kitu cha kusikitisha na cha kutisha pia, maanake bado Uturuki wana janga la kupata kwa tetemeko ambalo liliweza kutokea Februari 6 na likaweza kupoteza maisha ya watu wengi, na kuna ambao mpaka sasa hivi bado wameweza kufukiwa katika vifusi, na hatua za uokoaji zinaendelea kuendelea kupambana kuokoa uhai wa watu ambao bado wapo chini ya vifusi, na kwa mujibu wa taarifa nyingi nyingi zinaendelea kutoka, bado watu wengi wameweza kufukiwa katika vifusi, lakini jitihada zinaendelea na mbwa ambao waliweza kutolewa na nchi ya Mexico kwa ajili ya msaada wanaendelea kutoa msaada. Kwa hiyo ni kuendelea kuwaombea na kuomba kwa nafasi moja au nyingine, basi wale ambao wako chini ya vifusi basi wakapate kuweza kuwa wazima na wasipate kuwa wameweza kudhurika sana. Na ni bahati sana mtu kutoka akiwa salama au akiwa hajadhurika na chochote, ni bahati kubwa. Kwa hiyo tuzidi kuwaombea, tuzidi kuwaombea katika maombi yetu waweze tena kusaidiwa. Na tunavyojua nchi ya Uturuki na Syria inaaffectiwa sana na tetemeko la ardhi, kwa sababu sehemu iliyopo ni sehemu ambayo unapo tetemeko la ardhi linaweza kuaffect kwa sehemu kubwa, na yuko kwenye koa, yani wapo katikati ambapo tetemeko la ardhi linapoweza kutokea basi linaweza kuleta maafa makubwa, na kwa sasa hali sio nzuri nchini kule. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea na tuseme watanusurika katika janga hili. Hii ni KASI Media, tutaendelea kupa update zote ambazo zinaendelea kutokea huko nchini Uturuki.